Singida Black Stars wamefikia maamuzi ya kuwafuta kazi makocha benchi la ufundi kwa tafsiri yake, kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi. Na hii ni kutokana na, kwa mujibu wa taarifa yao, matokeo yasiyo ya kuridhisha. Kupoteza mechi moja dhidi ya Young Africans, lakini sare mbili zilizofuatana ndio ambazo zimefanya uongozi umefikia maamuzi ambayo wameyafikia. Tathmini yako ni nini?
Mpira wa Tanzania mgumu sana, na ugumu wake unakuja kutokana na kufanya vitu wakati mwingine kwa matokeo madogo ambayo kwa walimu yanaonekana kama ni makubwa kwenye taasisi. Nikiwa na maana mechi mbili ama moja inaweza ikawa sababu ya mafanikio yako makubwa ambayo umeyafanya previously yasiweze kuonekana. Kwangu mimi sijaichukulia katika engo ambayo ni sahihi kutokana na performance ambayo nimeiona tangu msimu unaanza na mpaka hii raundi ya 11. Unajua, ni kama vile viongozi wa mpira wa Tanzania wanafanya vitu yaani muda wote akijisikia wewe kukufukuza kazi anaweza akakufukuza. Sitaki kuamini kwamba Singida Black Stars matokeo kwao ya mechi hizi mbili ndio sababu ya msingi zaidi ambayo pengine imeweza ikawa labda imepelekea kuondoa benchi lote la ufundi, kwa sababu ukirejea kwa ujumla, ukiachana michezo miwili ambayo labda inaweza ikawa ni sababu, unaweza ukaangalia katika michezo 11 amefungwa mchezo mmoja tu, kupata michezo nadhani mitatu ndo amepata sare dhidi ya JKT Tanzania nakumbuka 1-1, Coastal Union pale pale ni Amaan Complex na huo wa Tabora, ni michezo mitatu. Na bad enough mchezo kama wa Tabora kama ukiwa ni moja ya sababu ambayo imesababisha uondoke, unaweza pia ukaanza kujiuliza maswali mengi kwamba ni vigezo vipi ambavyo labda umeona kukosa alama kwa Tabora ni dhidi ya Tabora ni sababu mojawapo ya kumuondoa Uchebe na Dennis Kitambi, kwa sababu hiyo hiyo Tabora ni timu ambayo mwanzoni haikuwa hivyo, lakini kadiri muda ulivyozidi kwenda mbele, wachezaji wake wengi ambao walivyopata vibali, ukaona kabisa ni timu ambayo inaweza kushindana na timu yoyote na kuweza kupata matokeo. Tumeona tu Tabora ni hao ambao waliweza kupata matokeo mbele ya Yanga, lakini watu wengi walidhani kama Tabora amebahatisha, lakini ukiangalia namna ya wachezaji waliopo, unaweza ukaangalia squad nzima, unaweza kukuta Watanzania ni wawili tu. Sasa ukiwa na local players wawili ndani ya timu afu wengine wote ni foreigners, maana yake unaangalia daraja la wachezaji wa kimataifa ambao wanacheza kwenye timu yako. Wanaweza kubiti na timu yoyote na wakaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni kitu ambacho kimekaa kabisa kwenye matokeo, kwa sababu tukianza kuhukumiana kwa numbers, namba zake ni nzuri zaidi, na pia ukumbuke ameikuta timu ikiwa na maingizo mapya mengi ambayo pia kupata haya matokeo pia inabidi washukuru, kwa sababu sio rahisi kuwa na wachezaji zaidi ya 15 wapya kwenye timu alafu wewe unapata matokeo kama haya ambayo wameyapata mpaka sasa hizi Singida Black Stars. Viongozi kuna namna ambavyo wakati mwingine wanatumia yani kama ni pressure ama maneno ya pembeni ambayo wakati mwingine inaweza kawa wanayapata kuangalia na namna ambavyo makocha wanachokifanya kwenye timu na kwa hukumu, lakini kwangu sijaipokea vizuri. Naona ni mwendelezo wa tabia za viongozi wa Tanzania kuangalia kitu kidogo ambacho pengine wanaweza wakakiweka sawa na kuendelea kuwa bora. Mimi naamini kabisa Aussems ni miongoni mwa makocha bora, Dennis Kitambi one of the best local coach ambaye namjua. Kwa hiyo unaondoa daraja fulani la makocha ambao kigezo unakuja kutuambia labda matokeo ambayo yani ya kutoridhisha ndani ya mechi mbili.